Performance ilikuwa kali sana. Experience ilikuwaje?
Sauti ya Busara ilikuwa babu kubwa sana. Warriors from the East tulikuwa ndio bendi ambayo tumewekwa yani siku ya Jumamosi kumalizia show siku ya Jumamosi usiku kwenye Sauti za Busara. Kwa hiyo show ilikuwa babu kubwa, tuliweza kuwakilisha pale kama kawaida, tulipendeza Wamasai kama wote, tulivamia pale kijiji kizima cha Wamasai, nilikuwa nao pale.
Yes, sir.
Kwa hiyo show yenyewe ilikuwa babu kubwa na tuliweza kuwaburudisha watu waliokuja kwenye ile ukumbi. Watu walicheza sana, na pia pamoja na kucheza tuliweza kuwapa ujumbe na historia na kuwafundisha kuhusu kwanza, kwa mfano tamaduni zetu za Maa. Unajua unavyosema kuhusu Kemet unazungumzia Maat. Tamaduni ya Kemet ilikuwa inaitwa Maat, lakini Maa ndio Maasai. Yaani hiyo Maat ndio Maasai.
Yeah.
Yaani sisi wa Maasai ndio tunafuata zile principle, tamaduni yetu ya Kimaasai ndio zile tamaduni za zamani za kule Misri na Kemet.
Kanuni zile, principles za namna ya kuishi.
Maana Wamaasai walitokea kule Sudan na Misri.
Yes, sir.
Umenielewa? Kwa hiyo tuliweza kuwafundisha watu pale Zanzibar kuwa sisi Wamasai ni kina nani na Masai anasimamia misingi gani ya upendo na amani, kufuta zile, kulikuwa na dosari zilikuwa zimetokea pale Zanzibar kama wiki kadhaa kabla, Wamasai, kati ya Wamasai na Wazanzibari, sijui kama uliziona.
Niliona ilisambaa sana.
Ilisambaa. Kwa hiyo sisi pale jukwani tuliweza kusafisha anga kwanza, kuweza kueleza kuhusu sisi Wamasai ni kina nani, tamaduni zetu za Kinubi, Nile Blues pale, historia yetu ya kujenga zile majumba ya Misri hadi kufikia huku Tanzania, jinsi gani tulifika huku Tanzania. Maana kama makabila yetu yalitoka kule Misri, kupitia Misri tukaingia Ethiopia na Uganda, Kenya, hadi leo hii tuko Tanzania.
Ndio maana imeandikwa kwamba Malkia wa Kusini atapanda juu Misri kuhukumu.
Na unaona ndio makabila mengi ya Kinubi ndio kama vile ya Kimasai.
Na sio na sio Uingereza.
Kwa hiyo
Sio Uingereza. Kama ulivyosema kweli kitabu kinazungumzia Afrika yani.
Warriors from the East tunafurahi kuwa tumekuwa bendi moja ambayo tunatoa burudani, watu wanacheza na watu wanapata elimu. Ni kitu ambacho hata mimi hapa namshukuru Mungu kuwa na uwezo wa kuburudisha na kuelimisha kwa wakati mmoja.
Yeah.
Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Na baada ya show pale mafans wengi walitufuata, watu wengine wakaniambia walikuwa wanalia machozi tu, yani kwa mziki mzuri walikuwa wanaisikiliza.
Yes, sir.
Tumepata reviews kibao, yani watu kutoka mataifa tofauti tofauti walitufuata. Jamani, mimi natoka Somalia, yani mmenigusa sana. Mimi natoka sijui Gambia, wazungu wa Afrika, yani wote waliguswa na show yetu. Hata kama uelewi lugha, lakini ile vibe ambayo Warriors tunaileta utaielewa.
Yes, sir.
Yeah man.
Na ilikuwa ni live kweli kweli.
Ilikuwa ni show ambayo ni live, na baada ya pale Sauti ya Busara tuna matarajio ya kufanya zaidi na zaidi na kuweza kuwakilisha huu mziki wa African Reggae, Masai Reggae au sio, kimataifa, na hadi tufikishe kwenye stage za kimataifa.
Yes, sir. Mnaopiga mwingi yani. Nyie ndo bendi pekee mna perform live kwenye reggae Tanzania.
Yeah man, tunafurahi hivyo. Na kwenye Sauti za Busara tulikuwa ni mojawapo ya bendi ambayo imechaguliwa, maana pale kulikuwa na bendi zaidi ya 25. Na kwa Tanzania nadhani kulikuwa na bendi kama 5 hivi za kila genre. Lakini Warriors from the East ndio imetokea kuwa bendi bora kupitia mitazamo ya mashabiki, kupitia mitazamo ya walioandaa ile festival.
Yeah.
Na hata ukiingia online sasa hivi, ingia kwenye mitandao, tazama, ingia kwenye account ya Warriors from the East, utaweza kuona live show. Ingia YouTube, utaona show nzima ya Sauti ya Busara pale, utaona jinsi watu walikuwa wanapagawa na muziki wetu.